Jina langu naitwa Awadhi Sabuni, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora. Nimewaiteni hapa kuwajulisha machache yanayohusiana na soka la mkoa wetu wa Tabora, hususan maendeleo yake kwa ujumla. Na nikianza tu kwa ujumla ni kwamba tuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo tunayafanya toka tumeingia madarakani sisi kama chama cha soka. Na mambo hayo yanakwenda vizuri, yakiwemo mashindano. Tunaendesha mashindano mazuri ya vijana, lakini tumeendesha ligi ya under 20 imeenda vizuri. Lakini pia tumesimama kidete kuhakikisha kwamba dimba la Hassan Mwinyi limesimama mpaka sasa hivi, nafikiri mmeliona. Mambo yanakwenda vizuri. Lakini ukija ukichukulia masuala ya vilabu ambavyo vinawakilisha mkoa wa kitaifa, hapa naongelea Rhino Rangers ambao wanacheza First League, Mbeya Kwanza Championship na TRA United ambao wanawakilisha mkoa katika ngazi ya ligi kuu. Vilabu hivi vyote vinafanya vizuri katika nafasi zao. Nikianza na Rhino Rangers katika First League, katika kundi lake linaongoza ikiwa na pointi 18. Na hivi sasa ligi imesimama, lakini ikirejea timu itakuwepo kule mkoani Kilimanjaro pamoja na Arusha kucheza michezo yao miwili dhidi ya Endowment pamoja na IAA. Lakini Mbeya Kwanza kama ambavyo mnaiona toka tumeipokea timu hii ilipofika Tabora, timu inafanya vizuri, viongozi wa timu wamepambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Na hivi ninavyosema, kesho timu itakuwa na mchezo dhidi ya TMA kutoka kule Kilimanjaro, Arusha. Mchezo utachezwa katika dimba letu la Hassan Mwinyi na timu iko kwenye position nzuri. Kinachotakiwa ni kuisupport timu ili ifanye vizuri kwenye mchezo wa kesho, na baada ya hapo timu itasafiri kuelekea Geita kwenda kucheza na Geita Gold. Lakini pia ukiangalia TRA United pamoja na kwamba michezo yake ya ligi kuu kwa msimu huu mingi imecheza ugenini, lakini still kwenye dimba la Hassan Mwinyi timu hii haijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba timu zinafanya vizuri, maendeleo ni mazuri. Tunamalizia ujenzi wa ofisi ya kisasa kabisa, naweza kusema baada ya kukamilika kwake katika vyama vya mpira wa miguu wa mkoa wa Tabora katika nchi nzima, inaweza ikawa ni ofisi ya kwanza kabisa ya kisasa kuwepo katika ofisi za vyama vya mikoa. Sasa pamoja na yote hayo, lengo mahususi kabisa la kuwaiteni ni kuhamasisha mashabiki kuziunga mkono hizi timu pale ambapo zinacheza katika kiwanja chake cha nyumbani ambapo ni Ali Hassan Mwinyi, lakini pia ambapo inasafiri kwenda kwenye mikoa mingine, basi mashabiki wa mkoa waziunge mkono ili kuendelea kuleta burudani katika mkoa wetu wa Tabora. Hususan kesho tuna mchezo wa championship Mbeya Kwanza dhidi ya TMA. Niwaalike mashabiki wote wa soka wa mkoa wa Tabora kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu getini, watakuja kumtazama Jesus Moloko akiperform. Tutakuja kuwatazama wachezaji wazuri kabisa na mahiri ambao wamesajiliwa na Mbeya Kwanza kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuhakikisha basi timu hii inarejea ligi kuu, na kwa sababu tayari ishakuwa makazi yake ni Tabora, hata ikisharejea ligi kuu itaendelea kuwa mkoani Tabora.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.